Ikitajwa zina watu wanachukia. Azina, zina yahtazu laha arshu rahman ghadhaba, huitetemesha arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa hasira. Pale Muislamu unapotoa nguo zako, unapoamua kuzitoa nguo zako na kulifanya tendo la zina, basi hutetemeka arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa hasira, si kwa furaha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bayyana lana alhalala walharama fi kitabihi alaziz ala lisani nabiyhi wa rasulihi alkarim, alladhi hadharana min alwuqu'i fi almaasi wa abana lana tariqa alwadih almustaqim wa khala'a ala almuttaqina hulala ridwana walghufran. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan adkhiruha inda al-yawm la yunfa'u fihi malu wala banun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ikhtarahu bi khatmi ar-risala bayna al-anam wa ja'alahu khatiman lil-anbiya'i wal-mursalin. Qala Allah ta'ala: walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallimu tasliman kathira ma damat al-ard was samawat. Amma ba'd. Ikhwani, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, innahu qad faza al-muttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkamihi tanzil بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحبابي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, vipenzi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba baada ya Allah kumleta yeye katika mgongo wa ardhi kama hili, ndo nimekwenda nami kuizoa sifa na mimi pia nikaitwa Muislamu pamoja nawe. Kinyume na kufanya hivyo, basi hali hazijulikani zingekuwa vipi. Wakadhalika sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, faya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimeitanguliza aya ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametupea ni kama onyo, akituambia ya kwamba wala tabghi alfasada fil ardi, wala musifanye ufisadi juu ya mgongo wa ardhi. Ufisadi zama zile ukiongewa tu katika vichwa vya binadamu leo hii, watu wataelewa moja kwa moja, labda unawahusu waliokuwa kwenye mamlaka, kupora mali, labda kuiba, labda kudhulumu. Walakini Allah subhanahu wa ta'ala hapa ana mfumo mwingine tofauti ambao kwamba ananihusia mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza. Ndipo sa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala tabghi fasada fil ardh, wala msifanye ufisadi juu ya hii ardhi, juu ya mgongo wa ardhi haipo ruhusa ya kufanya ufisadi. Ufisadi ni nini?
Ufisadi ni kile lile ambalo kwamba utalitenda na itakuwa ni kinyume na maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukizungumza urongo, wewe umekuwa mmoja, umejiingiza moja katika shuhuba ya ufisadi. Ukiwa mwenye kudhulumu, umejiingiza katika moja ya shuhuba ya ufisadi, na yale mengine na yale mengine na yale mengine ambayo kwamba mimi na wewe wenyewe tunasadiki na tunayo, tumeweka katika vifua vyetu. Ma hadhihi ghaflatun wa tabaadu an ta'ati llah. Sasa ni yapi yaliyowashughulisha na kuwapea usahalifu mpaka mkajiweka mbali na taa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwamba mnaiona hili ndio ni taa, Allah anaridhika tukifanya hivi, alafu nyie mkawa mbali, mkawa ni wenye kufanya yale ambayo kwamba Allah anayachukia, Allah anadhii, Allah hapendi, ndio nyinyi mnaenda kuyapiga mapambaji. Watibai rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha mkaacha kumfuata Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, mafunzo yake, maisha yake, semi zake, tabia zake na yote ambayo kwamba ametuletea. Mimi na wewe tukakuta si kitu, bali tukabuni yetu na yale yetu ndio tukakuta ndio ya kwetu, na tuyafuate hayo yanatufaa sisi. Atatumu nafsa washaitan, mnazifuata nafsi zenu, vile vile mnamfuata shaitani, mnayafuata matamanio ya nafsi zenu, kisha mnamfuata shaitani wal hawa, alafu vile vile mnafuata kila mkumbo ambao kwamba mnakuta haya ndio maendeleo, nyinyi mkafuata hayo. Lakini jua panapoelea maendeleo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kesha tuhasa akatuambia, walan tardha anka alyahuda wan nasara, hawataridhia kwenu nyinyi Mayahudi na Manaswara, hawatopenda kamwe Mayahudi na Manaswara mpaka muache mila za Uislamu, mpaka muache tabia za Uislamu, mfuate tabia zile ambazo kwamba wamewawekea, muache mila ambayo kwamba amewafundisheni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameichukua kama kigezo kutoka kwa baba yake Ibrahim. Sasa hebu tuangalie mila tulizonazo. Mimi nimezungumza na wewe umesikiliza. Imefikia mahali mtoto wa kiume unavaa pete mpaka kwenye mguu. Ni mila gani? Imefikia mahali mtoto wa kiume unavaa cheni. Unatuhamasisha nini tunaokuona? Unahamasisha nini? Mtoto wa kiume kavaa t-shirt, ameingia msikitini, naam, hatukatai, labda ya Hasanali, lakini nyuma imeandikwa Fatuma. Unatufundisha nini hapa? Nini unatufundisha? Unahamasisha nini? Wewe. Walan tardha anka alyahuda wan-nasara, hawatoridhika Mayahudi na Manasara kwenu nyinyi, hata tattabia millatahum, mpaka muache mila zenu za Uislamu, muache tabia za Uislamu, muache akhlaqa za Uislamu, kisha mufuate yale yao, ndipo wataridhika nani. Leo hii baba huyu amekuwa khabith the youth, amemsoma mtoto wake wa kike mpaka anasema huyu anapenda vipindi vya mapenzi bwana, nitamfanyaje na hii runinga saa 5 usiku? Ni baba huyu. Tena khamsu salawat panapovisoma humkosi. Kamletea cheni mtoto wake wa kiume, ndio anavyovipenda hivi. Sasa tutafanyaje bwana? Watoto siku hizi dunia imeharibika. Wewe nani kakwambia dunia imeharibika? Sasa kama umevumbua wewe dunia imeharibika, kamuite mchomeleaji aichomelee sehemu iliyoharibika hii dunia. Dunia haijaharibika, dunia ni ile ile, isipokuwa mimi na wewe tunalazimu dunia iharibike. Tunaharibika ni sisi, walooza ni mimi ninazungumza na wewe, lakini dunia hakuna sehemu imeharibika. Dunia iko vile vile, isipokuwa mimi na wewe tunasombwa ni yale tunayoyaona katika macho yetu. Wagharatukum ad-dunya, na dunia imewasomba, dunia mmefuata vile ilivyo. Mswahili anasema dunia rangi rangile, dunia mti mkavu, dunia tambara bovu, huwezi jifunika ukaenda kwa mkwe. Dunia mti mkavu, huwezi kukaa chini ukajizuia jua au mvua. Dunia mawio. Mtoto wa kiume ameweka jino la silver, Unahamasisha nini? Unawavuta watu kwako wafanye nini? Unawavuta watu kwako kwa lengo lipi? Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa katika sura An-Nas, anaambiwa waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, ya Muhammad, utawaona watu wanaingia katika dini hii ya Uislamu mapote mapote. Lakini masala, jambo la kusikitisha na la kuliza kwa kila Muislamu laiti atazingatia. Alan, leo hii nahna, sisi tunawaona watu wakitoka katika Uislamu mapote mapote. Abdul Hamid ana jino la silva, Abdul Hamid ana kipuli. Msiba huu ni msiba bora, msiba wa kufiwa na baba na mama wakati mmoja. Kisha baba unaridhika kwa sababu umeletwa kofia shilingi 7,000. Mama huna hunani kwa sababu umeletwa bora la Idi. Huu ni ukhabithi, ni vitu havipendezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataraktum amala bikitabillahi wa sunnati rasulillah, na mumeacha kukifanyia kazi kitabu chake Allah, wakadhalika mmekataa kuzifuata sunna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiposa matatizo ni kama haya mnayoyaona. Wasichana hawamiliki tena, wavulana wameenda na maji. Bwana Mtume akimsifu Uislamu kwamba utasalimika kwenye mikono ya mabarobaro wa wapi? Mabarobaro wenyewe wanatafuta mabibi wa waoe. Baba anajisifu ana barobaro, kumbe barobaro ana mumewe. Tutaenda kumwambia nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ile siku Bwana Mtume anasimama na kuwa shahidi, tutajibu nini mbele ya Allah? Anauliza, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi ya Muhammad wa ji'na bika ala haulai shahida. So itakuwaje ile siku ambayo kwamba utaletwa kila umma na shahidi yake, kisha ewe Muhammad uweletwe uwe shahidi juu ya hawa? Ni mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, na yule khabith na yule msagaji na yule anayetumia ada ya siri. Yeye hana bibi hana mume, lakini ashaoa sabuni kipande kizima cha zesta. Tuambiane tu, tunachezea ibada. Hakuna ibada ya mawabibi ya mawasabuni, hakuna ibada ya anayelawitiwa. Tunaharibia maswala. Hivi inakuwaje? Imamu anatuambia itadilu wa taqarabu wa tarasu, ekeni vidole vyenu, alafu kidole chako umekiambatanisha na mtu anayefanyiwa liwati. Wewe unaswali na udhu, mwanamke umesimama naye safu moja, tuna udhu kweli? Utaswali na udhu ama uko hapo unafanya mazoezi? Uko darasani unafundisha watoto, alafu Allahu akbar, subhanallah. Let's be serious, tuweni serious na dini yetu. Ama hamkumbuki Allah anawasifu akasema nyinyi ni khairal umma, nyinyi ni umma bora. Na kwa nini tumeambiwa sisi ni umma bora? Allah subhanahu wa ta'ala kule ndani ya Qur'an anatusifu akisema, kisha akatujalia sisi ummatan wasata, sisi ni umma wa kati na kati. Kwa nini? Litakunu shuhada, ili tukawe mashahidi. Sasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaenda kushuhudia nini? Kwamba Salim alikuwa ameolewa na Saleh, Salim alikuwa anatumiwa na Saleh, kwamba Ali alipigana na Muhammad kwa sababu ya Saleh. Huu ndio ushahidi mnatupea tukatoa mbele ya Allah. Tumepewa cheo cha kwamba sisi tutakwenda kuwa mashahidi kwamba watu wa Lut walikuwa hivi, watu wa Saleh walikuwa hivi wakaangamizwa, watu wa Hud walikuwa kadha. Hivi angalia sifa zote zile mbovu mbovu tumeenda kuzibeba sisi zote. Tuwe ni wenye kuchunga, kwa sababu pakacha moja la samaki mzima haliwezi kutengeza pakacha ambalo kwamba limezingirwa na samaki wabovu.
Ama samaki mmoja mzima ukimuingiza, eti kumeletwa samaki mmoja tu mzima, lakini hapa ndani sote tumeweza. Aingize hapa hawezi kutusababisha sote tukawa sawa. Sisi tuangalie tunafanyeje, kwa sababu hili ni jinamizi ambalo kwamba limetuingilia. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nikijaribu kutaka kuidadavua kwa uchache tu khutba yangu. Al-awwal, jambo la kwanza, azina, uzinzi. Ikiguswa zina watu wanachukia sana, lakini hapo ndipo mahali ambapo kwamba panatokea kila jambo. Ikitajwa zina watu wanachukia. Azina, zina yahtazu laha arshu rahman ghadhaba, huitetemesha arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa hasira. Pale Muislamu unapotoa nguo zako, unapoamua kuzitoa nguo zako na kulifanya tendo la zina, basi hutetemeka arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa hasira, si kwa furaha. Itetemeshe basi arshi kwa kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Itetemeshe kwa hayo mpaka malaika kuombe msema wewe unakwenda kuitetemesha ikiwa na hasira kwa sababu umezini. Subhanallah. Sasa huyu ni mke na mume wanaozini. Je, wanaofanya liwat inakuwaje? Imam Shafi anatuambia aifu taifa nisaukum fil mahrami, Waislamu jizuieni na uchafu huo wa zina, kwani matokeo yake watasalimika wake zenu. Leo hii imekuwa ni fashion, kilalo kwa msikitini, si shekhe nani nani, kila mmoja ana kimada pembeni, ana mke wa sheria, lakini labda ana watano nje, kila mmoja. Imekuwa ni fashion. Yani kuzini, yule asozini anaonekana bwege, haendi sawa na mtandao, haendi sawa na mawio namna anavyotaka. Lakini unajua kupitia tendo hilo huitetemesha arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa hasira. Lakini mimi na wewe nani? Mimi na wewe nani? Kwanza unafurahi ukilifanya jambo kama hilo, kwa sababu ukipita mwezi mzima bila kufanya hivyo unakuwa huna story kijiweni. Imam Shafi mbele katika shairi ile anatuambia mwenye kuzini kwake nyumbani kutaziniwa tu, anayefanyiwa liwatu kwake nyumbani itafanywa liwatu tu, anayefanywa yeye ajue atatoa kizazi kitafanywa tu. Hivi tunaacha sifa gani kwenye ardhi? Wewe ukisema unakasirika. Hivi unaacha CV gani barobaro wewe? Mtu mzima wewe unaacha CV gani? Wewe akili imeungua? Unaacha nini juu ya mgongo wa ardhi? Anayezini ataziniwa tu. Kisha Imam Shafi anazungumza anasema, yule ambaye kwamba atazini kwa 1000, pengine yani umepanga mipango kisha ukambeba mpaka lodge, umelipia, kisha ukampea na pesa tikiti arudi. Basi anatuambia Imam Shafi ya kwamba katika nyumba yako kutaziniwa hata bila kutolewa shilingi. Tasubiriwe belala, ashikwe kisirisiri, aingizwe ndani ya nyumba. Hebu malizeni kama tadini. Na nyinyi wazuri sana wa kumaliza. Hili mnalijua pia. Ngoja kunyoroshwa njia tu. Na unasahau. Ila kule sikupeleke nitakuchosha akili. Mswahili anasema mla kuku mwenzie hamtaki. Miguu humlekea siku zote. Alafu upenda kutoa mifano ambayo kwamba hata tusitumie elimu. Mfanya kazi yake huifanya akiwa rafu. Yote mmepitia shule. Huifanya akiwa rafu tu hivi hivi. Lakini mwenye kuikopi hiyo kazi huikopi kwa uzuri. Sasa wewe baba kama ulizini, basi mtoto wako atakuwa expert. Atamfanya kwa uzuri, kwa utendeti mpaka ukimwona utampigia saluti. Je, anafanya liwati? Yaani kila ukitaka kuyafanya fikiria itakuwaje? Itakuwaje? Kwa na akili hii itakuwaje?
Ndugu zangu, Imam Shafi anaendelea akisema tatizo hili, hakika zinaa ni deni. Hakika zinaa, dawa ya deni hamtaki, kwa sababu nimesema nyinyi wazuri. Dawa ya deni, hata ukifanya liwat ni deni hilo, wewe umefanyiwa utalipa, umefanya. Hakika zinaa ni deni. Basi yeyote ambaye kwamba atalikopa atalilipa, na hata kama hatalipa yeye, basi litalipwa na watu wa kwake nyumbani. Ona, wanakuja kufanywa wao ni watu, lakini wanakuja kuteseka kizazi chako labda cha pili au cha tatu. Tunafanya nini? Unafanya wewe ni watu kwa ubaba wako na tamaa zako za kihisia na upuzi wa kutaka kugharikisha sehemu, lakini kizazi na kizazi vinakuja kulipa. Msituchafulie sehemu nzuri hii. Wamepita mawalii humu, wamepita wanawazuoni humu. Kwa sasa hivi naomba mimi na wewe tutoke aqidia, twende zetu moja kwa moja katika chuo kikuu tukajifundishe imani mbele ya mwalimu wa binadamu, mbele ya mwalimu mkuu, mbele ya lecturer juu ya malecturer, na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume hadhara wa andhara, ametoa tahadhari na akatoa ukali na akasisitiza juu ya hili jambo. Waqala, na akasema, hususan akizungumzia kosa la jinai. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kosa la jinai. Mimi na wewe ikisemekana kosa la jinai, labda mtu kapiga roba, mtu kamrepu nyanya, kule kulifanya hilo tendo lenyewe ni kosa la jinai. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anazungumza fi hadithihi sharif, katika hadithi yake tukufu Bwana Mtume anatuambia kwamba azina yurithu alfaqra, mzinifu ama zina inarithisha ufukara. Waangalie wazinifu maisha yao vile wanavyonengeneka, waangalie tu. Yule unayemjua wao ni mzinifu, mwangalie life yake vile anavyonengeneka. Tatizo hatuambiani. Yule ambaye kwamba ni shingo feni, mwangalie vile anavyonengeneka. Wenyewe wana nguzo zao. Mstari wa pili kurasa wa 17 anasema mwanamume shababi kukipita msichana lazima ageuze shingo bwana. Usipofanya hivyo wewe bwege. Upuzi mtupu. Uzinifu unarithisha ufukara. Unataka ndio hivyo, ukatae ndio hivyo. Hizi mambo hizi bwana, hapana hizi. Mbona mimi mzinifu na alhamdulillah. Mara watakwenda kusema hivyo. Magada na gari yake ametoa, wanasema sambusa. Na anakwenda na boje. Lakini mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakupata wana step, anatupeleka njia iliyokuwa sawa. Anatuambia kwamba, kisha akasema tena, akasema bashiru zani bil faqr, mbashirie ama wabashirie wazinifu kwa lazima watakuwa tu mafukara, lazima. Ni Bwana Mtume. Kisha akasema walau baada hin, hata kama si muda huu, ila hufi ila ukifa na kufa fukara tu, lazima utakufa fukara. Allah atakutia kwenye matatizo tu, kwani hajasema wa man arada an dhikri? Lazima tu utakwenda mwisho utafungiwa usile chumvi. Wewe niambie, mboga lakini imetiwa sukari inakuwaje? Mboga imetiwa sukari, chai huwezi sukari, unakula sturungi tu. Sasa una raha gani? Waandharahum mata bihulaha kaannahu, kisha.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupatia tahadhari ummati wake kana kwamba atakuwa na sisi leo hapa bondeni, kana kwamba alituona venye tuko hapa. Yale aliyoyazungumza siku ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kana kwamba alituona na hakuwa. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam tadhhari fahishatun fi qaumi, hayatodhihiri machafu kwa wao watu au kwa kaumi. Watu hawatozidiwa na uovu. Yani mnaenda mpaka hamjiwezi, yani tafanyaje bwana, ndio jamani bwana, waume kwa waume anapita ameshikana viuno, lakini hatuwezi bwana, kwa sababu amepita katika 500 500. Poneni kawa bwana, poneni kawa, tafanyaje? Umepigwa 500, wewe umepigwa 500, utasema anamshika mtu kiuno hapo, utasema ampiga busu mwanamume pale apate shilingi 200, wewe yako ya macho hii, wewe utasema hata sikuona hiyo mimi sijaona, si ndio? 200 kugumu, mahali kugumu. Lakini ugumu wa mahali usikupekee kumkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah hajasema kwamba yeyote ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, ataona maneno yangu alafu aende kwamba atamsaidisha maisha ya dhiki. Allah kamuumba mwanamume kwa ajili ya mwanamke, kisha kamuumba mwanamke kwa ajili ya mwanamume, si mwanamume kwa mwanamume. Huko ni kwenda kuomba huko. Tena tunashuhudia, tunaona. Ya Allah sturna, Mwenyezi Mungu tustiri, kwa sababu haya yalikuwa tusiyaone. Wewe unajua Allah ametupangia nini baada ya kwamba tumeona kwa macho yetu, imedhihiri kwamba ni fulani na fulani na fulani wanamkosea Allah. Wewe unafikiria Allah ametupangia nini sisi tulioona? Kisha likatendeka kosa tukasikia, wengine hatukuona tukasikia kwamba limetendeka. Wewe unafikiria Allah anatupangia nini sisi? Lakini tunyamaze tu kama maji ya mtungi, usiongee. Charani hizo story bwana ustadhi. Kwa nini umempa 500? Wewe uko serious. Bwana Mtume anasema hayatodhihiri machafu kwa wao watu, kisha machafu yale yakaenda polepole mpaka wakaamua wayatangaze. Kwani wewe hujaona unatembea unatembea, alafu ghafla unapishana na Toyota kinafanya advertisement ya condom? Hujaona? Inapita gari inapita, lakini kunaonekana kaka amevaa suti vizuri na kofia vizuri, lakini dada au mama au nyanya mwanamke amevalishwa tu sidiria na chupi. Hujaona? Yale maovu yamezidi mpaka yanatangazwa kwetu Waislamu tukiona. Kisha linaloudhi zaidi ambalo kwamba ni amana na Allah atatuuliza. Mtoto wako kule shule anakwenda kufundishwa, kwa sababu eti hawa ni madaktari, anakwenda kufundishwa namna ya kuvaa mpira wa kufanyia tendo la ndoa. Wewe niambie, mtoto mdogo unamhamasisha nini? Mtoto standard 5, standard 6 unamhamasisha nini hapa? Leo na kesho kaoza, unakuja unalaumu. Bwana Mtume anasema ikifikia hapo kwamba makosa yamekuja, yale machafu yamedhihiri, Allah subhanahu wa ta'ala kitu cha mwanzo atawaletea maradhi ambayo kwamba hayakuwepo zama hizo za watu waliopita. Hujasikia kwamba sijui Karun pamoja na tabu zake zote kafa na corona, kwamba maswahaba sijui waliotawaliwa ni Sayyidina Ali, wao wengine walikufa na corona? Haikuwepo. Ukimwi haukuwepo. Lakini yale ni kwa sababu mimi na wewe tumezidisha machafu. Yaani una furaha, wewe furaha yako unakwenda kuimalizia kumpiga mtu kabie, pa ndio furaha yako. Na ni vitu vinatendeka. Ingawa utalifikiria nazungumza ili kukupa raha ucheke, ni vitu vinatendeka, na huu ni msiba. Ni msiba mkubwa wa Uislamu. Inna lillahi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema umedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu. Iogopeni zina, fa inna fihi sittu khisal, kwa sababu ndani yake zina kuna mambo sita.
Thalatha fi dunya, ama matatu utayapata hapa duniani, hufi mpaka ukutane nayo. Nazungumza na wewe kijogo, wewe kibeberu, wewe mwenye akitembea nini kidume cha mbegu. Wewe kidume cha mbegu wa wapi kina Daud waliooa mabibi mpaka watoto wakawa hawawakumbuki? Wa wapi walikuwa na mali kina Suleiman? Itakuwa wewe unajiita kidume cha mbegu, shamba lako likuwa ni mwehu, unalewa ulimwengu. Mshairi anasema ulevi wa kuilewa tembo ya ulimwenguni una afadhali kuliko ulevi wa kuilewa dunia. Sisi tumeilewa dunia. Hakika ndani yake hiyo zina kuna mambo sita. Matatu utayapata hapa ulimwenguni, ama matatu utayapata kule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kule akhira. Ama lati fi dunia, ama yale ambayo kwamba utayapata hapa duniani, fayadhhabu albaha, nuru ya imani huondoka katika wajihi wako. Watu wanaanza kukosana, wewe umepita, lakini watu wanaanza kuteta, huyu jamaa kasilimu bwana, ana miaka minne. Sikia, hapana, Muislamu hatakuwa huyu bwana. Sura yako na Uislamu haviendani, matendo unayoyafanya na imani haiendani. Watu wanabishana, watu wanataka kupigana. Huyu hawezi kuwa Muislamu, huyu hawezi bwana. Si uende ingia msikitini. Wewe hujui siku hizi watu walivyochanganyikiwa na maisha, labda anaingia tu. Watu wanashindana na Uislamu wako, uso wako hauna nuru, unakosa nuru ya imani, uso unakupauka. Yeyote unayemuona unataka tu. Umekaa na mamako, lakini unaomba Mungu nguo zake ziponyoke. Kwa sababu gani? Imani imekufa. Wayurithu alfaqra, la pili ni kurithi fukara. Ya tatu wayunqasu umra, ya tatu ni kupunguziwa ama ni kukatikiwa ni umri. Umri wako unakatika, yani unafikia kiwango ukinywa uji kikombe kimoja watu wanatoka na sherehe huko nje, matawi kabisa. Nini? Kamaliza kikombe kimoja uji bwana, jua nanga ndio inaanguka hivi babangu, umeenda hivyo. We hela zako zilikuwa hazikai benki, zinakaa ile sehemu ile, unamwona unachapia tu, unamwona unachapia tu, hawasumbui hawa, 1000 tu, 1000 tu. Lakini kuna siku tutakuja kusherekea umemaliza kikombe ya uji. Wa amalati fi akhirah, ama yale ambayo kwamba yanapatikana akhira. La kwanza fasakhata Allah, hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala, anakukasirikia Mwenyezi Mungu. Wewe niambie, unapokasirikiwa ni Allah, una chansi kwake? Na sisi hatujali, si ndio? Sisi wallahi hatujali, ujali kabisa. Akasirika huko mbele mbele yako, takuwa peke yangu huko. Sasa huko nani ataona bwana? Jipe raha bwana, maisha yenyewe kidogo haya, si ndivyo tunavyosema eh? Life is short. Lakini cha kushangaza iko sweet, unasema hivyo. Kuna cha sweet hapa? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Tuko hapa duniani kwa ajili ya kutuma kwa mnasaba wa akhira peke yake. Wasu'ul hisab, alafu na hisabu mbaya ambayo kwamba hutaipenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama la mwisho wa adhabi nar, kisha nakwenda kuiambulia adhabu ya moto. Wal hadithi ma rawa Imamu Ahmad, ama hadithi ambayo kwamba imepokewa ni Imamu Ahmad, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume anasema la yazalu ummati bi khairi, hawatoacha umati wangu kuwa ndani ya kheri. Umati wangu wataiaga kheri, wataipungia mkono kheri, wataitoroka kheri. Hawatoacha umati wangu kuipungia mkono kheri. Kwa nini? Muda ule ambao kwamba hawatoacha kuwaeleza watoto wa zina.
Wakiwa wanazidi kuwaeneza watoto wa zinaa, watoto wa nje ya ndoa, basi jua umati wangu kheri wameambia bye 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 bye, kheri umeiaga, hunayo kheri. Na basi ikiwa wataendelea kufanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea adhabu. Hawa ni watoto wa zina. Wewe unaendea, wewe unaendea. Ilimsababisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwaleta malaika special waje waishike ile ardhi, waibebe, alafu wakaipindue kwa iwagharikishe watu waliokuwa wakifanya liwati. Wallahi ni dua ya Mtume tu. Sijui Muharamu hii tungekuwa wapi. Ni dua yake Mtume tu kwamba usiwagharikishe umati wangu, wangoje huko huko, kwa sababu adhabu ya Allah ikija haichagui wewe unaswali sana, yule ametoa sana, inasomba kusomba tu. Wa fi riwayati Bukhari wa Muslim, na katika riwaya yake Bukhari na Muslim, yaqulu sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimwangame. Hebu sikiliza vizuri, hii inakupoa kila mtu, sio ukajitanua hapa, hapana, hii inachukua kila mtu. Anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini mzinifu wakati anapozini kisha akawa bado ni muumini. Piga na kazu yako ndio kaedunge juu ya msumari pale, kwa sababu una mtoto wa kike amejaa kitanda, basi astaghfirullah astaghfirullah. Hatozini mzinifu zama anapozini kisha bado akitoka akaitwa muumini. Subhanallah. Na ndo hali zetu maskini, tutamkabili vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Bwana Mtume anazungumza kipande tu kidogo cha hadithi akisema alhayau. Sasa unajitoa nguo kabisa, huoni kwamba umejitoa katika imani, lakini ile hata ulioni mshipa hapo umekusimama. Haya maua yetu bwana, haya wanawake hawa, haya maua yetu. Maua kwa nyuki baba, wewe huna maua. Amka kwenye usingizi mzito, maua yenu wewe nyuki. Wala yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'min, wala haibi mwizi zama anapoiba akaitwa bado naye ni mu'min. Naiba tu bakura simu ile unatoka chochoro ya mwanzo, zama unapoiba wewe tayari umetoka katika sifa ya uumini. Wala yashrabu khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, wala hanywi mvinyo mwenye kunywa mvinyo zama anapounywa basi akawa bado anaitwa mu'min. Na haya yote nahnu miskin tumejiingiza pale ndani. Ikhwatu mu'min, ndugu zangu katika iman, hebu muangalie Bwana Mtume anatuchambulia kakitu hapa. Anasema anallaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu anatukuka, jaala ala zani hadda, ameweka adhabu maalum kwa mtu mzinzi. Mtu mzinifu ana adhabu yake, kitengo maalum. Kama ingekuwa ni kwa kina kwenu ungesikia 17 27 iliyowekwa mwaka, hii ni Allah imewekwa kutoka zama hizo. Hadda maalumu special. Ukikataa kataa, ukubali wewe kubali. Lama qala sallallahu alayhi wasallam, zama aliposema Mtume rehma na amani zifikie, la yaznu zani hina yazni wa huwa mu'min. Adhabu ya mwanzo uliyopewa wewe muumini ni kwamba zama unapozini tu umeachana na huo muumini. Sasa ndipo tata uone njia gani itakurudisha, utamlilia vipi Allah. Na baada ya kwamba katika sifa zetu na umaarufu wetu ukilifanya roho haikupi, inakujaa kama nyoka ambaye kwamba sumu imejaa kwenye koo, unataka sehemu ukaiteme. Nani atakujua kwamba wewe kijogoo? Nani atakujua dume la mbegu kama hutamueleza rafiki? Ndipo tena unakwenda kumfanya Mwenyezi Mungu wewe jina la satari halipo. Unajua nini? Ah, mimi nimefyeka. Umefyeka nini? Nimefyeka. Na wewe usijue basi. Kisha Tunaambiwa man mata muhriman bu'itha mulabbiya. Ndugu zangu, anayekufa akihirimia, mtu anayekufa huko anahirimia, hufufuliwa akileta talbia, la sharika lak labbaik labbaik Allah, anafufuliwa anamuitikia Allah. Je, alikufa juu ya uzinzi? Nikuulize wewe mwanamume unayekufa na wewe unafanyia liwati, dume jike, wanaita dume la shupa, dume jike, na wewe mume wa mwenzako, itakuwaje? Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia, anasema nidhaminieni vitu sita nami nitawadhaminia pepo. Niwekeeni guarantee kwamba mtavihifadhi vitu sita. Mkihifadhi hivyo vitu sita, basi nami nawapatia guarantee, nitakuwa kwa geti nihakikishe fulani alivichunga vitu hivi, fulani alichunga vitu hivi, fulani alichunga, basi huyo na huyo na huyo wote peponi. Isma mai, hebu sikiza pamoja nami. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavichambua akisema, cha kwanza asala, cha mwanzo ni swala. Na je, nitaswali vipi wakati ikiwa mimi ni bibi ya mtu? Salim, Saleh, Ali, Muhammad, lakini bibi ya mtu. Wakupigani kwamba dini inaharibiwa, wewe unapigana kwa sababu ya mumeo, jasho linakutoka kabisa. Kumbuka hata jasho linalokutoka utaenda kuulizwa nalo lilitoka ukifanya nini? Ukikingama dini isiharibiwe. Athani ya zaka, la pili ni zaka. Wal amana, kisha na amana. Wal batnu, alafu na tumbo. Hapo panapo tumbo sasa, tujue kwenda na tumbo, kwa sababu tumbo sipolistamili, yanayojiri kwenye tumbo yakipanda kwenye ubongo ungatembea uchi. Yakipanda kwenye ubongo ndo pale unaolewa bwana, na wewe ni mwanamume. Raha zikikolea kwenye ubongo ndo pale unataka kuoa wanawake, unataka kuoa wanaume wenzio. Walfarju, alafu na uchi, yani utupu. Walisana, alafu na ndimi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia thumma latusaluna yawmaidhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo dhidi ya neema zote. Ndugu zangu katika iman, Allah anasema faman ibtagha waraa dhalik, atakayekwenda kinyume na hayo, faulaika humul aadun, au ni wakosefu wa adabu kabisa hao watakaokwenda kinyume na hilo. Enyi kina nani? Almu'tadun ala hududillah, hao ni wale ambao kwamba wameruka kwa kuhiari mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unaruka ukiwa mzima, akili, mwili na damu, mifupa imesimama, unakwenda kugota, tunagotea mwanamume mwenzako, nimekuja baby, mzoga wewe. Ikhwani, fazina haram, zina ni haram, waliwati haram, na liwati pia ni haramu. Wale wasomi wanaweza kutueleza hukumu ya haramu ni nini. Kisha ninarudi haya yote tumewagusagusa wanaume, na hili ninalolizungumza nitazungumzia wanaume na wanawake. Walaida fi siriya haram, na ile ada ya siri pia ni haramu. Siku hizi wana desturi wanakwenda kununua toi, tena kwa khiari, kina dada, kina mama, watu wazima wananunua toi. Wakitajua toi wenyewe washaelewa hivi, kila mtu ameshika mdomo hivi, kwa unajua direct mna kesi mkitoka. Nazungumza na daktari mwingine, hii nilitaka kuichambua vizuri sana. Nazungumza na daktari mwingine akayazungumza haya yote hapa hapa hizi hospitali za nyumbani, unaambia mama uende wakateta nao kabisa. Ndio mimi na akili zangu, mimi si mwendawazimu bwana, nimekuja kwa khiari kufuata toi. Hii nayo ni haram. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala tufuate alivyotuwekea. Wallahi natamani sana kuendelea kwa sababu mada hii ni pana, Lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno haya machache yao yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifaa mimi yazungumza na wewe yasikia. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika dhal jalali wal ikram. Wa hadha salam.